Mtazamaji, tuelekee mkoani Morogoro. Mkuu wa wilaya Malinyi Wakili Sebastian Waryuba amewataka watumishi wa wilaya hiyo kuwajibika katika utatuzi wa migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji ili kuendelea kudumisha amani na usalama katika wilaya hiyo.
Katika kikao cha tathmini ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo robo ya kwanza Julai-Oktoba 2025 kilichofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Malinyi, mkuu wa wilaya Malinyi Wakili Msomi Sebastian Waryuba anasisitiza uwajibikaji kwa watumishi.
Kama huwezi kutengeneza ranchi sababu ya fedha, tafuta mwekezaji aweke ranchi. Wakulima, wafugaji wenye ng'ombe tukawapeleka kwenye ranchi hizo, watalipa fidia gharama kidogo na halmashauri watapata hela, lakini watengeneze miundo mbinu ili mifugo ibaki katika maeneo kadha wa kadha, isisumbue mazao ya watu. Lazima tubuni mbinu kwa mazingira tuliyokuwa nayo. Sasa mimi nasema hivi, nyinyi ni thinkers, mko humu ndani, mna viwanda vya kufikiri na kuchenjua madini. Chenjueni madini. Tunapata wapi ranchi kwa Malinyi hii?
Mbali na hayo, Waryuba akasisitiza kulinda na kutunza mali za umma ili kuendelea kuchochea uwajibikaji na maendeleo.
Yaani wewe umeendesha gari uzembe, umesababisha hasara, serikali imepata hasara bilioni 5, 10 kutengeneza milioni 20. Alafu wewe dereva unabaki mwe hugusi chochote. Wala kamshahara kako hata senti 10 hakukati. Huu ni ujinga. Hatuwezi kufanya kazi kama hiyo. Halmashauri lazima ijitengeneze utaratibu, dereva akisababisha uzembe, uhalifu kwa makusudi, mchunguze. Tuna watu wa polisi. Watuchunguzie dereva amesababisha uzembe, gari ile ajali kwa sababu gani? Wakishatafiti wakajua ni uzembe wa dereva, alikuwa amelewa pombe na kuna mashine ya kupima. Apimwe aone alikuwa na uzembe. Naye afidie kiasi achangie cha matengenezo ya gari husika.
Kwa upande wake, Sikujua Kimweli, mkuu wa TAKUKURU wilaya Malinyi, amesisitiza utawala bora na ushirikiano na jamii inayowazunguka.
Kuna uwajibikaji, accountability, kuna uwazi, usawa, rule of law, huo utawala wa sheria, uadilifu. Hayo yote yanajenga utawala bora. Sasa sisi katika utekelezaji wa majukumu yetu katika maeneo tulionayo hapa, tupo maeneo tofauti tofauti, kuna watendaji wa vijiji na watumishi katika idara zote, tunatakiwa tuzingatie hiyo misingi.
Kikao hicho cha tathmini kilichoitishwa na mkurugenzi wa wilaya Malinyi Katima Kalilenga kimelenga kusikiliza taarifa kutoka kwa idara mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya kiofisi kwa robo ya kwanza ya Julai-Oktoba 2025.
Na kwingineko, wazazi katika manispaa ya Musoma mkoani Mara wametakiwa kuchukua hatua za dharura.